Anko njoo, angalia, nimekosea sijakosea. Nikipima kwa you are very bright. Nakupenda sana mjomba. Na ikifika jioni nachukua juzuu. Naanza kumfundisha alifu, be, te, te. Nikambadilisha mpaka nikamtafutia kofia, nikamtafutia kanzu, kila ninapotembea naye. Kwa hiyo ile community yote pale eneo naokaa mimi pale, watu wakajua yule ni mtoto wangu mimi.
Wakawa wanamjua.
Unaona, mpaka bosi wangu vipi, bosi wangu anajua kama ni wapo baadhi ya watu wale majirani wanajua kama ni yatima, kaa naye pale, unaona. Siku nikaenda kwa mke wa bosi wangu, nikamwambia mtoto wako hapana, nikamwelezea A to Z. Yule dada alitoa machozi. Toa machozi akamwambia, da, Yusuf wewe bwana, moyo wako soft sana, Mungu atakusaidia. Ngoja nimtafutie nguo huyu mtoto. Nikamtafutia tafutia nguo, kanzu, nini, begi la kutosha. Unaona, kaja nayo nyumbani. Kwa siku nyingi nikienda kufanya kazi, kwa sababu sometime yule bosi wangu Idrisa, wale marafiki zake wa karibu, ndugu zake, alikuwa haendi fundi mwingine yote. Lazima anipeka mimi.
Mm.
Akija bwana, nataka fundi bwana, anambia okay, Yusuf, come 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 come. Go help these people. Mimi I'm gonna. Kwa hiyo nakwenda nafanya kazi bure, yeye ndo anakuja kunilipa kwa shilingi 100 kwa siku. Watu wengine ambao ni wana roho nzuri, anasema bwana, hii nakupa kama nakupa mimi. Bosi wako anakuambia nisikupe senti 5. Lakini mimi nakupa kutokana na kazi nzuri uliofanya.
Ulifanya.
Wananipa, nasema alhamdulillah. Nashukuru. Sasa katika mtaa wetu tulikuwa tunakaa kwanza, kabla hapo kuna siku nimekwenda kazini. Unaona? Kazini kwenye nyumba yangu ghorofa lao moja ya student accommodation. Kama nilivyokuambia ni matajiri wewe.
Mm.
Wana nyumba nyingi sana, nyingi mno, wakati zifika karibu 280.
Mm.
Yani kuna sehemu nyingine ni mtaa. Kushoto kulia ni nyumba zao. Yani mtaa mzima. Sehemu nyingine unakuta labda nyumba mbili au tatu sio zao. Hao jamaa ni matajiri. Ila sio watu wazuri. Baba yao alikuwa mtu mzuri sana. Ila wao ndio kwamba nilifanya miaka 10. Unaona bwana.
Mhm. Tuendelee mbele au ushahadisia tayari?
Basi wakati nafanya kazi pale, nafanya kazi, nafanya kazi, nafanya kazi, nisikia simu yangu inaita.
Mm. Mm.
Eh bwana, mtoto unaye huko? Nikamwambia mtoto ninaye. Bwana, chumba chako kimewaka moto. Na chumba cha Malawi kimewaka moto na vitu vyote vimeteketea, yani hakuna kitu kilichobaki.
Ba
Sasa kuna kitu kilikuwa kimelipuka kule kwenu nani ndani mwako mle. Tukajua labda mtoto yuko mle ndani. Kwa hiyo watu wote hapa nje kuwa na majonzi. Baada ya kusikia sauti hii ya mpasuko wa kitu ya unaona bwana. Nikamwambia hapana, mimi mtoto naye ngoja nije. Kwa kwenda kule nakuta kila kitu kimeungua, vyumba viwili, cha yule Malawi, changu mimi, vyote vilikuwa vimeungua.
teketea.
Kuja fire pale ya mzima zima kidogo, mzima zima pale, mzima zima. Lakini wamekuja kuzima tayari imeshateketea, ila kuna nyumba, kuna kwa sababu ilikuwa ni mfululizo wa vyumba vimepangana.
Vitu vishaisha. Mm.
Kwa kama vyumba viwili na nusu vilikuwa vimeteketea. Unaona bwana. Basi mimi akaniona nakuja naye. Nimekuta watu wamezunguka pale wengi tu, unaona pale. Da, bwana, sisi wote hapa tuko tunajua mtoto yuko ndani.
Yuko ndani.
Nikamwambia bwana mtoto, na siku hiyo mtoto alinililia sana. Mpaka wakati mwingine naambia baki ndani. Mimi nakwenda mbali. Unaona bwana. Kama tunakwenda baba nitakuchukua. Lakini sasa mimi nakwenda mbali, baki kwa TV, angalia. Kwa hiyo sometimes nikiondoka anakuwa yuko ndani. Unaona. Na mimi nishamshibisha bwana, Mungu hataki kuomba omba, usipende kuomba. Umeona bwana? Ukisikia njaa nenda pale, nimekuwekea oda yako ya chipsi, nimekuwekea oda yako ya mayai, nimekuwekea oda yako ya nani, na hii hapa shilingi ya kununua pipi na vitu vingine.
Return.
Sawa mwanangu, sawa anko. Sawa anko. Naondoka zangu mbali namwacha. Sasa watu siku walijua labda nimemwacha hapa. Kumbe siku mimi sikumwacha, nilikuwa nimetoka naye.
Na ilikuwa mlipuko wa nini labda?
Basi hawa Malawi waliacha jiko.
Mm.
Two plate stove zile.
Mm.
Yale madogo waliacha on.
Mm.
Walivyoondoka, kwa sababu sometimes kama nilivyokuambia kwa winter time wana mchezo wa kuacha wa kutumia yale majiko kama heater.
Mm.
Unaona, wanawasha ndio chumba kinakuwa hivi. Sasa walipoondoka asubuhi walikuwa wameacha ile on. Unaona, sasa sijui walikuwa wameacha kitu gani karibu kama kimeshika moto, na ile ilikuwa kama nilivyokuambia ni nyumba za mbao zilikuwa.
Mm.
Zikashika moto.
Sababu jinsi watu walivyoona moto ulianzia katika chumba hiki cha kwanza cha Malawi. Alafu ulikuwa upepo sasa. Nikamia chumba cha pili, chumba cha tatu ndio mpaka alipopiga, kwa sababu kuna unajua ukapigia fire wanakuja haraka sana.
Mm.
Sio kama hapa unaweza ukapiga watu wa fire wakaja masaa mawili matatu, kule muda si mrefu. Lakini kwa sababu moto ulikuwa mkali na zile ni mbao, mpaka alipokuja kuzima, yani hakuna kitu kilichokuwepo pale.
Mm.
Nguo zangu zote zimeteketea, nguo za mtoto wangu zote zimeteketea, friji, yani vitu vyangu vyote vimeteketea mle ndani. Unaona bwana. Basi nikarudi ofisini pale, ananipa pole tu, bwana pole sana bwana, ndio imeshatokea, hamna jinsi. Sasa hivi tufanye mpango tu tujue utakwenda kukaa wapi. Nikamwambia sawa, popote mtakapo niambia kwenda kukaa, nitakwenda kukaa.
Niambie.
Sasa kulikuwa na gorofa moja ambalo chini kuna maduka. Kuna duka la Pepo, kuna duka la Somali, unaona bwana. Ni duka kubwa tuseme, jengo kubwa sana. Sasa hilo jengo lilikuwa kila mwaka ikifika mwezi wa 12 linaungua. Kila mwaka ikifika mwezi wa 12 linaungua. Sasa ilikuwa sijui kitu gani. Nafikiri ilikuwa ni chafu ya umeme, kwa sababu na sasa wewe tutakupeleka katika nyumba ile pale. Wewe unaangalia kwa sababu ni fundi umeme na mara nyingi inatokana hitilafu ya umeme. Unaona bwana. Kwa hiyo tunaomba uwe mwangalifu. Ambia sawa, akanipa chumba sasa juu kwenye ghorofa, nikawa nakaa pale. Kwa hiyo ile nyumba unasema ni power access room.
Mm.
Yani extension kama vile unavyoona katika ile nyumba ile nani Rungwe nani hoteli pale chini pale kama vile kuna umeme mkali sana kutoka.
Mm. Hoteli pa room. Ah,
Sasa mimi nikawa mwangalifu, nikisha tu umezima nakwenda pale naangalia ni kitu gani, okay, fuse imekatika, naunga fresh. Yakawa sasa maisha yangu yako pale.
ni
Unaona bwana, yule mtoto nikahamia naye pale. Tukawa pale community wakatuletea godoro. Wakatuletea magodoro mawili pale, na wale malalo kwa godoro, wakatuletea na mablanketi, blanketi vidogo vidogo. Unajua kwa wana tabia kama mtu umeunguliwa na kutoa msaada. Lakini yule bosi wangu sio kuniambia bwana, hii 300 au 500 kanunue vifaa weke ndani. Basi unajua kaburu tena vitu sio bei kubwa sana.
kubwa.
Nikajipanga mimi mwenyewe, ninunua jiko nini kila kitu. Nikawa naishi na yule mtoto. Sasa nikawa naishi na mtoto lakini hana elimu, na kule kwenda nani shuleni mtoto anatakiwa na dokumenti. Umeona bwana? Ana nani birth nani ana birth certificate.
Ah, document yote. Mm.
Unaona bwana, ya kuzaliwa, cheti cha kuzaliwa hana. Unaona? Sasa kulikuwa na shule ya Waturuki.
Ehe. Mm.
Wale Waturuki wamekusanya watoto wa Kiislamu
Mm.
weusi, wengi weusi. Wengi weusi wanawapa elimu ya Kiislamu pale. Walikuwepo kaladi, lakini kaladi sio wengi.
Mm.
Wengi walikuwa watoto weusi. Unaona bwana. Basi na mimi nikaona ndugu zangu, nikaenda kwa jamani, na mimi mwanangu naomba apate elimu.
Mm.
Unaona bwana, ya dini. Nikamwambia sawa. Wakawa wanamchukua. Na hiyo pale wamefanya kama ni hostel hiyo shule. Watoto wanalala hapo hapo wa Kiislamu wale pale, wanalala hapo hapo.
Mm.
Asubuhi wanachukua na gari wanapelekwa shuleni. Sasa yule wangu mimi alikuwa anashinda pale mpaka ndapo rudi mimi saa 2 usiku ya pale, akishamaliza swala isha, naenda namchukua narudi naye nyumbani kwangu.
Mm. Mm.
Unaona, kwa hiyo nikawa nimemwacha sasa pale
Mazingira.
katika sehemu salama. Unaona bwana, mwacha pale katika sehemu salama, anasoma pale.
Mm.
Kila usiku nakwenda namchukua pale. Kila usiku nakwenda namchukua. Siku ya Ijumaa namchukua nakwenda naye msikitini. Unaona? Sasa watu wengi wengine walikuwa wanajua kama yule ni yatima, walikuwa wanaleta misaada. Unaona bwana, analetea nguo, anafanyaje nini. Unaona, nikawa nashukuru kitu kama hicho, Mwenyezi Mungu mkubwa. Unaona, kawa nimekwenda naye, nimeishi naye vile, nimeishi naye kama miaka 2 niko naye mtoto. Yule mama sina mawasiliano naye. Unaona, kuna siku kuna duka la Msomali. Dada akaniambia, bwana mama, huyu mtoto kapiga simu, akasema ameshatoka jela. Kwa hiyo atakuja kumchukua. Nikamwambia sawa, kama atakuja kumchukua sio mbaya. Na kweli nimekaa siku akatokea yule dada. Kwanza kalia sana. Akamwambia kakangu, nashukuru sana, umenitunzia hivi roho yangu. Umenitunzia wakati ule nilikuwa mlevi, nilikuwa natumia madawa. Na kweli sorry. Na kweli alipokuja amerudi amebadilika, amevaa Kiislamu, hijabu nini, amenenepa. Mimi sasa hivi kakangu nimebadilika.
Nimeolewa, akaja na mume wake. Unaona? Nimeolewa kama unavyoniona sasa hivi na Muislamu mwenzangu huyu hapa huyu, kwa hiyo naomba nimchukue mtoto. Nikamwambia okay, nitakukabidhi, lakini una uhakika mtoto hautakwenda kumpa tabu huko? Ah, mimi sitakwenda kumpa tabu kakaangu, tena nashukuru sana, umemfunza fresh, nimemkuta na afya bora, ana elimu ya Kiislamu, yani hizi sura Al-Fatiha, kuna audhu bila binasi, kuna audhu nani bifaraki, yote anasoma, hana matatizo nayo ndugu yangu. Nikamwambia sawa, ngoja nimtayarishe kwa nguo zake, pakipaki kwenye begi na nini, nikamwambia amchukue mtoto. Kaenda akafungua zipu yake, toa hela nyingi tu. Kaka bwana, nashukuru sana kwa kukaa na huyu mtoto, umekaa mtoto muda mrefu sana. Na unaona bwana, majirani wote wanakusifia, nashukuru sana kwa hilo. Kwa hiyo hii hapa hela chukue, na usio bwana.
Mm.
Nikamwambia sasa hii hela unanipa kama vipi bwana? Oh, nakupa gharama. Nikamwambia hapana. Mimi nilivyomchukua sijategemea wewe unilipe. Mimi nilimchukua huyu kutokana na jinsi alivyokuwa anatabika, na mimi nilikuwa katika position ya kuweza kumsaidia. Kwa hiyo pesa yako hiyo kwa kweli sihitaji kama unanipa malipo ya kukaa na huyu mtoto.
Mtoto
Mimi malipo yangu yatakuwa kwa nani? Kwa sababu nitakapopokea lako, mimi naona hata sababu zangu zitakuwa ni bure kwa Mwenyezi Mungu.
wa Allah
Itakuwa kama mimi nilikuwa namtunza kwa sababu wewe huja kunilipa. Umeona bwana? Hiyo hela yako wewe chukua. Yule dada akalia sana, sio hivyo unakataa. Ah, nikamwambia sio hivyo. Umeona? Basi chukua hata hii kidogo, nakupa tu kama zawadi. Kama nikamwambia basi kate nusu kwa nusu. Nusu chukua wewe mwenyewe, nusu mpe mtoto, au sio bwana, utamnunulia nguo, utamnunulia kitu chochote kwa mtoto. Lakini hiyo ndogo iliyobaki nipe mimi. Lakini ujue unanipa sio kwa misingi ya kwamba unanilipa.
unanilipa.
Hilo mimi sitaki kabisa kitu kama hicho. Unaona bwana? Ndio hivyo hivyo kakaangu, kaambia mchukue mtoto. Akawa amemchukua yule mtoto, ameenda naye Cape Town. Tukawa sasa tunawasiliana na mtoto. Vipi? Unaendelea vipi? Ah, naendelea vizuri anko, nasoma chuo sasa hivi. Na mama yake nimwambia akifika kumpeleke chuo yule mtoto. Kwa sababu mtoto yuko very bright.
Mm.
Unaona wewe. Tukawa tumemalizia pale sasa. Mtoto akawa yuko Cape Town na mimi niko Port Elizabeth naendelea na shughuli zangu za kikazi.
Na shughuli zako.
Kazi zangu kama vile ninavyokuambia. Napiga kazi za umeme, umeme umekuwa hivi, nafikiria muda hivi. Umeme umesumbua, mimi nafanyia kazi. Umeme umesumbua siku na kazi. Sasa kulikuwa na accommodation nyingine tunaitengeneza.
Mm.
Kwa sababu na student accommodation nyingi sana.
Mm.
Na kama ulivyosema, hii ni fundisho. Ndio kama ni fundisho kwa sababu sio waajiri wote ambao wana treat wafanyakazi wao vizuri.
Mm. Vizuri.
Unyanyasaji upo. Upo sana, unyanyasaji upo sana.
Mm.
Akifanya kosa mtu wa jamii yao na wanamsingizia mtu mwingine. Kwa hiyo kama nakumbuka kuna wakati nilikuwa nafanya kazi farm.
Mm.
Katika kufahamu na nyumba moja kubwa sana, na nyumba msikiti humo ndani, swimming pool nini, double story.
Mm.
Wakanipa supervisor. Kumbe yule supervisor bwana ana idea tu ya ufundi, lakini sio fundi ya juu kabisa.
Fundi.
Unaona? Kwa hiyo tukienda pale mimi nafanya kazi, yaani tunatandaza waya kama kawaida, naanza kuweka balbu nini, nanyosha mistari yangu ya taa kila kitu, unaona bwana. Na yeye kuna sehemu nyingine yeye anafanya kazi yake. Kwa hiyo akija bosi kukagua, wanaongea Kiafrikaans. Mimi Kiafrikaans sijui.
Ndio.
Anamfuata kwa sababu ndio kama supervisor, anafuata supervisor na bosi, okay, nionyeshe leo umepiga kazi wapi? Anamleta ile sehemu ambayo nimefanya mimi kazi. Unaona, nimefanya kazi hapa, nimeweka taa ile, nimevuta pale, nimeweka switch, nimeweka hiki, nimeweka hiki, nimeweka hiki. Ya la, vizuri sana, umefanya vizuri sana. La, umependeza sana. Na huku vile nimefanya kazi huku, anampeleka sasa alikofanya kazi yeye. Kienda kule kufanya kazi yeye, kazi yake sio nzuri.
Nzuri.
Taa zio katika mstari ulionyoka, unaona. La, nani switch socket hajajifunga vizuri, bosi anaweza kugoma dili wewe. Sasa ananiita mimi. Kwa nini umefanya kama hivi? Eh?
Hivi sio vizuri, sitaki ufanye hivi bwana. Nataka ufanye kama vile kule ulivyofanya alivyofanya huyu nani bosi. Anambia mbona mimi simuelewi. Nikitaka kuongea kitu yule jamaa nani? Supervisor ananisababisha, mwache huyo bosi usiongee naye. Yule bosi ana naye. Tunaendelea na kazi hivi. Sasa ikaenda mwenzangu akaniambia bwana wewe unajua kinachoendelea hapa? Nikamwambia mimi sijui kinachoendelea. Hapa kinachoendelea, sehemu unaopiga wewe kazi, yule supervisor akija bosi wako anakuambia ile sehemu ndo kafanya yeye.
Yeye
Na sehemu aliyofanya yeye ndo anakuambia wewe umefanya, wewe nimefanya mimi kazi.
wewe
Kama ndivyo ilivyo sawa. Sababu akija yule bosi kazi yake anagombeza gombeza, mbona kazi iko hivi, kazi sio nzuri gani? Unaona bwana. Basi siku mimi nikasema ngoja huyu bosi nimtolee uvivu.
leo nitola uvivu,
Kaambia bosi, kila siku unakuja unakuwa unagoma au unatusemea ovyo, tatizo liko wapi? Sababu mnaongea Kiafrikaans, mimi sielewi Kiafrikaans. Unaona, nasikia tu unanisema, lakini sijui unakuwa unanisema kitu gani. Hebu nataka unieleze ni nini tatizo. Tatizo kazi yako sio mzuri. Kaambia kazi yangu sio mzuri kama wapi? Sasa anakwenda kunionyesha zile sehemu ambazo anafanya yule jamaa. Umeona kama hapa, angalia, NQ. Umeona hapa haijakaa vizuri, hapa haijakaa vizuri, hapa inabidi ubadilishe, hapa weke vizuri. Na wapi kumefanywa vizuri? Njoo nikuonyeshe kumefanywa vizuri. Umeona hapa na hapa vizuri. Umeona hii corridor imefanywa vizuri. Umeona hizi tiles zimefunga two way. Umeona hii hapa nani? Intermediate. Umefunga vizuri. Naambia sasa huku unakoonyesha mimi nimefunga vizuri, hiyo ndio nimefanya mimi kazi. Na kule unaponiambia mimi nafanya kazi, ni huyu supervisor wako. Wewe kwanza najua unamuita fundi umeme, lakini sio fundi umeme. Mara nyingi huwa anavuruga ndo ananiita mimi, nakuja tena narekebisha. Sasa kwa nini mimi unakuwa unanisemea, unanisema vibaya wakati sehemu ambayo mimi napiga kazi vizuri, unamsifia mtu mwingine, au sio bwana?
unanisema vibaya
Na sehemu ambayo anafanya kazi mtu mwingine ndio anafanya mimi kule alikoharibu ule. Sehemu zote alizoharibu yeye. Mimi sijafanya kazi hata siku moja. Sasa mimi nakwenda kumsaisha kwamba bwana, hapa inabidi taa zikae hivi, hapa inabidi uunge hivi, hapa inabidi uunge vile, hizi hapa taa inabidi kila iwe na switch yake. Mimi ndo namuelekeza jinsi ya kufanya. Japo wewe umeniambia huyu ndo supervisor, huyu ndo fundi mkuu, lakini fundi wako mkuu mimi ninapokuambia hajui chochote. Yaani hajui kabisa chochote. Yeye anaweka tu balbu, anafunga, anaweka balbu. Katika balbu 10 alizoweka, kwa sababu unajua nyumba bosi taa unazikuta wanataka taa nyingi. Ya kwa anaweka taa moja. Unaona? Naambia yaani hajui kabisa. Sijui kajifunzia wapi.
wapi? Na labda tufanye kitu kimoja na maisha yako ambayo ya ndani ya South Africa, ukiachana na hayo masuala ya ufundi na nini, na ipi nyingine umejishughulisha nayo yani, maana tusibaki sehemu moja tu kwenye masuala ya ufundi na nini, labda kuna historia gani ambayo unaikumbuka?
Okay.